Kwingineko tunaarifiwa kwamba tofauti kati ya tume ya kuajiri maafisa wa polisi na idara ya polisi zilishuhudiwa bungeni hii leo. Tume hiyo ikilalamikia kunyimwa rekodi za maafisa wa polisi walioajiriwa humu nchini, huku wabunge wakiibua maswali kuhusu ni kipi kinachofichwa katika rekodi hizo. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Emmanuel Too, ilimlazimu mwenyekiti wa kamati ya uhasibu kumshinikiza Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuruhusu tume hiyo kupata stakabadhi hizo muhimu.
Nyufa kati ya tume ya kuajiri maafisa wa polisi NPSC na idara ya polisi NPS ziliendelea kushuhudiwa Jumanne, NPSC ikilalamika kwamba idara hiyo imekatalia stakabadhi muhimu kuhusu idadi na orodha kamili ya maafisa wote wa polisi nchini.
The payroll, the payroll, the payroll.
Chair? Yes.
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja akianza kwa kusema tayari idara yake imetoa ripoti kwa mwajiri wao NPSC.
The National Police Service has submitted all personnel records requested by the Commission over the past 3 financial years in a timely and structured manner.
Hata hivyo, majibu ya Kanja na maafisa wake yaliibua maswali zaidi katika kamati ya bunge kuhusu uhasibu.
Have you submitted the payroll?
So in Yes, as the accounting officer for the police, any information relating to human resource in terms of recruitment, anything, Chair, we submit to the commission.
CEO,
Yes.
are you able to access the payroll?
For the issues requested in this letter and this audit query, I have not been presented with the documents I asked.
Those are other documents. Where is the payroll? Why doesn't he want to give the payroll? What is in this payroll that is hidden from the employer?
Kamati ilimshinikiza Inspekta Jenerali wa polisi kumkabidhi mwajiri wa polisi rekodi hizo muhimu.
We want you, especially the accounting officer, to hand over all the HR function, especially the payroll. You hand over, you don't give the commission the access, but you hand over.
We are open to that. They can be able to get it in time.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.